Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kupika breakfast potatoes, yani mbatata za kulia chai asubuhi pamoja na mayai. Hapo taanza, nimetumia mbatata kubwa ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Nimetumia mbatata mbili na nimechemsha kiasi 80% tu, huzipiki kamili. Baada hapo tutaanza kukaanga kwa kutumia mafuta ya alizeti kijiko kimoja kikubwa na siagi pia kijiko kimoja kikubwa. Mie huwa napenda kuchanganya kwa ladha, lakini kama hutopenda unaweza kutumia either siagi au mafuta pekee. Alafu nimetumia na kitunguu kidogo tu, yani kiasi robo, na unaweza kutumia cheupe au cha manjano au chekundu. Na utaweka moto wetu kiasi, na tutaki vitunguu vishike rangi, ni vipikike tu kwa kiasi. Baada hapo tutaweka mbatata zetu, yani viazi. Hakikisha kama umetoa maji yote. Alafu utakaanga kiasi kwa muda hivi wa dakika au zaidi kidogo. Na mara nyingi mie huwa napenda kutumia spices zinaitwa Slap Your Mama, lakini nikiwa sinazo huwa natumia spices zangu mwenyewe kama kutia pilipili nyekundu na pilipili ya paprika na unga wa kitunguu maji na unga wa kitunguu thom na pia pilipili manga na chumvi tu, na ndo vitu ambavyo napenda kuweka kwenye mbatata hizo. Alafu utazikoroga vizuri na zitakuwa tayari. Ni kitu simple kabisa. Tukimaliza hapo tutaanza kupika mayai, na kwa mayai nimetumia maziwa robo kikombe na siagi vijiko viwili. Maziwa sio lazima kama hutopenda, lakini mimi napenda kuweka maziwa kwa sababu inafanya haya mayai yawe mepesi hivi kwa kiasi. Na hakikisha kama moto wako sio mkali, ni wa kiasi tu, yani mdogo mdogo. Alafu teka mayai, nimetumia mayai manne ambayo niliyopiga, na kipimo hichi ni kwa watu wawili, lakini unaweza hata watu watatu kama utakuwa una serve na chakula chingine. Taweka na chumvi kidogo, au unaweza kuweka chumvi baadaye karibu na mwisho. Na haya mayai tutakuwa tunakoroga kama hivyo kwa kutumia spatula, na ukikoroga unakwangura mpaka chini. Alafu utapika, utaacha kiasi kwa dakika moja hivi jipike, alafu utakoroga tena wakati unakwangura. Na upikaji huu hasa ni wa Kifaransa, na nikipata fursa ya kupika scrambled eggs style ya Kimarekani pia nitawaletea na hizo. Kwa hivyo utakuwa unapika alafu unakwangura mpaka chini kama hivyo. Na mayai haya unaweza kulia kwa toast au kwa chochote utakachopenda. Sisi tumelia pancakes ambazo nimesha share video yake, nitawekea link hapo chini. Na mayai yetu kama mnavyoona yanakuwa tayari kama hivi, ambayo yanakuwa sio makavu na yanakuwa yanang'ara ng'ara na yako glossy kama yanavyotakiwa hivyo. Natumai mtapenda resipi hii na asanteni sana kwa kuwa nami. Natarajia kuwaona tena siku za mbele kwa mapishi zaidi. Asanteni.